Niulizeni ndugu zangu. Eh bana, mimi nashukuru sana niko hapa leo. Nimekuja nashukuru sana mimi niko hapa leo kwa ajili ya S2kizzy. Tumekuja kumsupport kama unavyoona niko na bibi harusi. Na mambo ni mengi mazuri. S2kizzy ni one of the producer ambaye anafanya kazi vizuri. Na ni vitu ni vingi kikweli ndugu zangu. Mimi sina kingine ni hayo.
Barnaba, tunajua mwaka huu ulichukua tuzo. Ni baadhi ya ngoma kwako. By the way, siku ya leo tumeona Insta story ya Diamond amekuappreciate kwamba wewe ni vocalist moja mkali sana. Sijui kama umeona hiyo post Diamond waka appreciate kwamba wewe unafaa kuwa mwalimu wa vocalist, mwalimu wa kupiga vocal. Yeah.
Niko siangalia lakini kikweli always anachokisema Diamond meza ni kiko sawa tu. Na hiyo ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Diamond akisema hivyo ni heshima kubwa sana. Na sisi wengine tunajifunza vitu vingi kupitia yeye kisoma kweli.
Kinachoendelea mabifu ya wasanii yanakuza mziki wetu kama msanii ambaye una experience.
Tuendelea kipi?
Kuvuta ni kivuti ya wasanii.
Nini?
Kuvuta ni kivuti ya wasanii hivi sasa.
Vuta nikuvute? Sijui kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na sijamvuta mtu.
Wanasema kukiwepo kuna beef katika muziki.
It's entertainment, hakuna kabifu. Ukiona hata Yanga na Simba si unaona tukirudi tunaongea, si ndio? Kwa ni kawaida hizo chachu za biashara ni kawaida, it's small things.
Kauli ya Alikiba anasema hakuna beef mbaya kama beef ya muziki. Na maana kuna beef ndio maana yeye ameona hilo na kusema kwamba beef mbaya ni beef ya muziki.
Nani? Amesema?
Hakuna beef mbaya kama beef ya muziki. Kwa ina maana amekubali.
Sasa ni vyema nadhani tukimuuliza, ukimfuata muhusika mwenyewe aliandika atakujibu vizuri. Mimi nina biashara yangu ambayo nakimbizia mimi mwenyewe, kuna sehemu najitafuta. Sasa siwezi kumtafuta mtu ambaye na mimi mwenyewe najitafuta.
Kwa nchini Kenya muziki wa Tanzania ndo unafanya vizuri mpaka Kenya wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutupiana maneno. Kwako wewe kama msanii ambaye unafanya Bongo Flava pia unapata picha gani?
Nikwambie kitu kizuri, yani kwenye maisha ya muziki you just do it. Don't complain. Yani maisha pia ukiona lalamika lalamika sana, yani you just do it tu. Yani kazi itakuelezea. Kulalamika lalamika it doesn't really make sense kikweli. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanahitaji kazi nzuri. Kama mimi ukiniuliza ukweli, kwenye sasa hivi sina ngoma ambayo iko kwenye A-list. Niko break. Sio kama nimechunda, yani niko break, nimepisha madogo majanki wafanye vizuri. Na nikirudi Mopao on top always anabaki kuwa top tu always. Iko hivyo.
Lakini pia S2kizzy ni moja kati ya producers ambao wanatengeneza amapiano nzuri kweli kweli ambazo zinafanya vizuri. Wewe kwa upande wako hatujawahi kuconsider sana kwenye amapiano. Vipi tutegemee Mopao kuja na piano fulani?
Yani mimi najiita I'm a great artist, maana yake ni artist ambaye yuko full package, naweza kuimba mdundiko, taarabu, mdumange. Sijaamua tu kuimba mapiano. Kuna vitu vingine sio lazima uvifanye, unaviacha vikupite, ikitokea unavifanya. Sijawahi kusema siwezi kuimba mapiano au amapiano mziki mbaya. So anything can happen muda wote, labda time haijafika tu.
Natamani nipate neno moja kutoka kwa shemeji wifi Laya. Unatarajia kuona nini huko ndani? Leo ni usiku wa S2kizzy.
Natarajia kuona entertainment tu nzuri.
Ni ngoma gani ambazo akiimba Barnaba zinakukosha zaidi wewe kama mke wake?
Zote za Barnaba.
Zote.
Zote. Aina zote za muziki.
Mimi na swali moja. Siku ya harusi yako mwenyekiti alikusifia sana swala la nidhamu. Natamani kusikia kwa mpenzi wako Raya, wifi yetu. Ulilichukuliaje ile swala la kupokea respectively mume wako kuheshimika, kuwa na nidhamu pamoja kuwa yeye ni msanii and so and so?
Nijisikia furaha na hata mimi najua kama na nidhamu ya hali ya juu sana. Hata mimi nalielewa hilo swala.
Okay, so na brother Barnaba, one thing, sasa hivi unaweza kumwambia nini brother S2kizzy kuhusiana na swala la dhima la nidhamu kwamba uko kwenye game lakini bado ume maintain kuwa na nidhamu? So nini unaweza kumwambia S2kizzy kwenye swala zima la nidhamu and so and so kwenye maisha?
Nidhamu ni kila kitu. Unajua haya maisha tunategemeana. Nyinyi watu wa entertainment na report kama waandishi habari, nyinyi mnategemea sisi, sisi tunategemea nyinyi. Bila nyinyi kupeleka entertainment na matukio mambo hayawezi kwenda. Hata nyinyi mko wengi leo hivi sio kwa sababu S2kizzy anafanya muziki mzuri, nidhamu yake na relationship yake na nyinyi. Kama ingekuwa sio hivyo basi msingekuja hapa. Mna kazi nyingi, mna vitu vingi vya kuripoti. So nadhani nidhamu tuna benefit. Nidhamu sio tu kwenye muziki, maisha ya kawaida, kuna maisha baada ya muziki. So it's really better sana ku compromise vitu kakaa kwenye level sasa sometimes.
Bwana, karibu sana Yetu TV. Kumbuka kuwa tunapatikana katika all digital platform, na maanisha katika mitandao ya kijamii, au sio? Facebook, Instagram, kote huko tunapatikana na YouTube. Yeah, so usisahau kutufollow Instagram, Facebook, lakini usisahau kusubscribe channel yetu Yetu TV. Bwana, Yetu TV, the people's choice.